Kutoka Sigalagala tuelekee Malindi. Miaka michache iliyopita kwenye kipindi cha Korona, mji wa Malindi ulio na sifa kede kede za watalii kutoka ulimwenguni kote ulisalia mahame. Nyingi ya hoteli za kifahari zilikuwa zimeporomoka. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi ulikuwa na unyamavu wa kutisha. Uchumi wa mji huu wa kihistoria na ulio wa pili wa ukubwa pwani ulilemazwa. Lakini sasa taswira iliyopo ni mpya, mijengo mipya, sehemu zaidi za kitalii na hata hoteli kufurika wateja. Ripota wetu wa ukanda wa pwani Tobias Chanji ametalii mji huo na kuandaa taarifa kuhusu urejeo wa Malindi.
Hii ndiyo sura ya Malindi miaka 5 iliyopita. Gofu baada ya hoteli kadhaa kudorora. Japo mji wa Malindi una ukwasi wa kihistoria na ngome kama Vasco da Gama, ukimya mjini, barabarani, fukweni na hata katika hoteli ulikuwa wa kutisha.
Covid niseme mandhari hapa mji wa Malindi ulikuja ukazorota, ukawa kwingine wazungu hawaji tena.
We had many, many Italian tourism before the pandemic. Even 2019 was a very good year for Italian tourism. But after the pandemic, hakuna wageni ya Italy.
Mwaka huu hali imeanza kubadilika. Hali na uhai wa awali umeanza kurejea. Hapa ni Mambrui ambapo mchanga huu unaendelea kuvutia wengi, wenyewe wakiita Dubai ndogo. Watalii wa ndani na nje wanafika hapa kushiriki michezo kadhaa na kujipumbaza.
Hapa kusema lile la kweli, kulikuwa hakuna shughuli zote zinaendelea, bali tulikuwa tunasema tu beach inamea milima. Hatukuwa tunajua kuwa ni pyramids ama ni hizo sand dunes zinakuwa, but at really time sahihi we can discover, kwa sababu these pyramids ukiziona each and every day zina change because of the wind blowing.
Mijengo mipya kadhaa pia ni dhahiri, mingine ya kawaida na mingine ya kuvutia wenye hela. Kama vile tu Dubai, hapa nako kuna hoteli ya Jumeirah ambako wageni wanafika kupumzika, kulala na hata kushiriki mlo. Ikiwa imejengwa kwa tamaduni ya kisasa na Uswahili, hoteli hii ambayo imekuwepo kwa mwezi mmoja tu sasa ishajaza wageni.
We are honored also to have Jumeirah Malindi, which we are getting to a month now. And we're also honored that we're having business coming back into since when Corona happened. Things really went down because we depend on tourism and everything, and we didn't have flights coming in all over the world. We didn't have tourists coming. So we are happy. We are happy that things are getting back in track. If you drive in town or if you walk in town, you take a boda boda or a tuk-tuk, you'll see the structures coming up and everything. So Malindi is coming back and we are very thrilled about that.
Wadau katika sekta ya utalii wanasema mji huu sasa una sura mpya. Hafla nyingi za kimataifa zinaendelea kufanyika Malindi.
Of these regions, Malindi was the most affected. But I tell you, Chanji, now with this kind of events coming to Malindi, it's giving Malindi, the travelers confidence.
We have the marine parks, we have the Hell's Kitchen, we have the beautiful sand beaches, we have the culture.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.
Kutoka nyumbani Malindi, mimi sina la ziada, ila niwashukuru wote waliotazama taarifa hizi kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya. Niwashukuru sana kwa kutazama taarifa za Dira ya Wiki wiki hii. Kufikia hapo nasema kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Heri, mwenzangu wa ishara amekuwa Meresha Owiti. Masal kheri.